BWANA YESU asifiwe sana, mtu wa Mungu. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu Baba wa rehema kwa kutupa tena kibali siku ya leo kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Na tumeweza kukutana kwa ajili ya neema yake. Basi kupitia neema hiyo tuweze kuipokea, iweze kutusaidia, iweze kutufariji, iweze kutulinda, itushike mkono. Neema hiyo itufunike usiku na mchana kama vazi, ili tuweze kushinda, ili tuweze kuvuka, haswa nyakati hizi za mwisho. Basi siku ya leo nimekuletea neno linalosema nini maana ya toba na rehema. Kwa nini nimekuletea neno hili? Watu wengi huwa wanaambiwa kama unapitia kipindi hiki usiingie kwanza kwenye maombi ya vita kwa hasira, kwa sababu umetambua kwamba umeibiwa ama umenyang'anywa ama umefilisiwa ama adui alipita akakuvuruga kwa namna yoyote ile. Bali ingia kwanza kwenye maombi ya toba na rehema. Kumbuka Biblia inamuita Esau mzinzi. Tena inasema msiwe waasherati kama Esau. Kwa nini inasema hivi? Si kwamba Esau alikuwa mwasherati kama tunavyowaza, bali uasherati wa Esau ulianza vipi? Baada ya kutambua kwamba amenyang'anywa haki yake ya uzaliwa wa kwanza na mdogo wake, alianza kupigana naye, alianza kutafuta visa naye. Kwa maana hiyo alisababisha chuki miongoni mwao, vita ikawa kubwa. Alitamani hata kumuua mdogo wake, lakini kosa lilianzia kwake. Ila msaada mkubwa, maamuzi mema yangetokea tena kwa Mungu. Ingelikuwa Esau ametambua kwamba kweli mimi ni kaka na nimekosea, akarudi mbele za Mungu, akaita toba kwa nguvu nyingi, kwa sababu nafasi yake ya uzaliwa wa kwanza ilipoondoka, mbingu zake zilifunga upya. Zilipofunga, maana yake zilitakiwa kufunguliwa upya. Kwa maana hiyo, alipotambua vile, cha kumsaidia ilimpasa kurudi kwenye toba na rehema, lakini hakurudi. Akaanza spidi, akaanza vita, akaanza malalamiko, akaanza magombano, chuki ikatawala. Vile vile kwa Kaini na Abili tunakumbuka imetokea vivyo hivyo. Mmoja akatambua kwamba sadaka yake imepokelewa, lakini yeye mwenzake haijapokelewa. Akaenda akaanza vita hata kumuua mwenzake. Lakini tunaenda kwa baba yetu Adam, alipotambua amefanya kosa, hakwenda kwa toba mbele za Mungu, hakutafuta toba, alianza kupeleka dhambi kwa mtu mwingine. Hivyo alisababisha chuki, alisababisha uharibifu, alisababisha roho ya chuki ikaanza kufanya kazi kwa wanadamu, alisababisha masingizio yakaendelea kuwa mengi. Laiti angelikumbuka kusema, Baba, nimekukosea, naomba unisamehe, mbingu zingefunguka upya na angeipata neema upya. Lakini hayo watumishi wa Mungu hawa waliyasahau. Lakini hatuna haja ya kuwahesabia mabaya, kwa sababu Mungu ametufundisha kitu kimoja. Andiko linasema yote yalitokea ili andiko lipate kutimia, lakini andiko linasema yote yalitokea ili sisi tupate kujifunza. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo. Basi Mungu atukuzwe sana. Asante. Tuanze. Neno toba linawakilisha neno hotuba. Neno hotuba linawakilisha neno hutubu ama kuhutubu. Maneno kuhutubu linawakilisha mazungumzo yenye taarifa au mafafanuzi au maelezo kwa ajili ya kuleta uhakika. Mazungumzo yenye tafsiri au mafafanuzi au maelezo maalum kwa ajili ya mikakati fulani. Neno mazungumzo linasababisha kutokea ukiri. Neno ukiri linasababisha kutokea uhakika. Neno uhakika linasababisha uhuru wa kifikra. Neno uhuru wa kifikra linasababisha mwendelezo wa utekelezaji au utendaji. Kwa maana hiyo, hayo yote tunapata maana halisi ya toba. Basi unapotaka kuielezea toba, unaweza kuvielezea vipengele hivyo.
Lakini unapotaka kuielezea toba tena, unaweza kusema toba kwa design hii: ni mjumuisho wa mawazo au kumbukumbu zilizo rasmi au zisizo rasmi zenye tahadhari kubwa zinazowakilishwa mbele za Mungu kwa ajili ya kutafuta suluhu au kutengeneza mahusiano mazuri kati ya mtu huyo na Mungu wake. Basi unapotazama maana hizo, unakuja kwenye eneo la pili. Eneo la pili sasa, kwenye vile vipengele vinavyowakilisha toba, maana yake hotuba ilikuwa inawakilisha kilichoandaliwa ndani ya yale mazungumzo. Hutubu ama kuhutubu, namna ya kuwakilisha kile kilichoandaliwa mbele za Mungu. Hotuba ama kuhutubu ni ungamo ama kuungama. Kwa hiyo mbele za Mungu, mbele za wanadamu tunaweza kuhutubu, lakini mbele za Mungu tunaweza kuungama. Mbele za wanadamu tunaweza kuhutubia, lakini mbele za Mungu tunaweza kuungamia. Kwa hiyo unatakiwa kutambua hutubu na ungamo vinafanana, lakini moja mbele za Mungu, jingine mbele za wanadamu. Basi kwa upande wa Mungu tunaweza kuzungumza, kwa upande wa wanadamu tunaweza kutamka hivi. Nne, uhakika. Neno uhakika limetokana na neno ukiri. Kwa neno ukiri limesababisha bila mtu kuungama ama kuyakiri yale watu wakasikia, hatuwezi kupata uhakika. Kwa uhakika unakuja baada ya ungamo hilo, na mwendelezo wa kifikra unatokea kwa design hiyo. Hatimaye sasa tunapata mafafanuzi yenye uhakika, tunapata nuru, tunapata mwendelezo kupitia hayo tuliyoyasikia, tunapata uhakika na mtu tuliyomweka, tunapata uhakika na imani tuliyo nayo na Mungu tunayemwamini. Hatimaye tunapata mwendelezo wa kifikra, mwendelezo wa kiimani. Hivyo imani zetu zinazidi kukua na mipango yetu inazidi kukua, maisha yanazidi kupendeza na kunawiri, na